Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari ya moto ambayo inaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa hivi ni hii habari ya Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz. Hili sakata limeweza kufika mbali zaidi, kwani Zuchu tayari ameweza kudai talaka yake, na unaambiwa kwa sasa hivi basi familia nzima ya Diamond pamoja na familia ya Zuchu wamepanga kikao kwa ajili ya kukaa pamoja, ili mradi tu kuangalia ni kwa namna gani wanaweza wakaliweka sawa hili swala, lakini pia kama wao wawili Diamond na Zuchu hawataki tena kuendelea, basi watasema katika kikao, ili mradi tu maamuzi yaweze kufanyika kwa pande zote mbili. Zari the Boss Lady siku ya leo ameamua kumpa ushauri wa bure Zuchu, na sio mara ya kwanza Zari the Boss Lady anamshauri Zuchu. Ni mara nyingi sana Zari amekuwa akimpongeza Zuchu, lakini pia mara nyingi sana Zari amekuwa akimpatia ushauri wa bure Zuchu, kwa sababu moja kati ya wanawake ambao walishadumu kwa muda mrefu sana na msanii Diamond basi ni Zari the Boss Lady. Zari ni moja kati ya wanawake ambao wanamjua sana kwa undani zaidi msanii Diamond Platnumz, na kitu ambacho kilimshangaza sana Zari ni kile kipindi ambacho Zuchu aliamua kufanya maamuzi ya kufunga ndoa na msanii Diamond Platnumz. Ni jambo ambalo yeye binafsi aliweza kumpongeza Zuchu, lakini pia akadai amefanya maamuzi magumu sana, kwa sababu Diamond ni mwanaume ambaye ni pasua kichwa, ni mwanaume ambaye hawezi kutulia na mwanamke mmoja. Zari the Boss Lady anakuambia yeye ni mwanamke ambaye anamfahamu sana msanii Diamond Platnumz. Na siku ya leo Zari the Boss Lady alikuwa na interview katika moja ya media kubwa huko South Africa ambapo anaishi, na moja kati ya vitu ambavyo aliulizwa ni kuhusiana na hili sakata la Zuchu kupelekewa kipigo kizito na msanii Diamond Platnumz baada tu ya Zuchu kufahamu baadhi ya siri kutoka katika simu ya msanii Diamond Platnumz. Zari the Boss Lady kwanza kabisa anakuambia kwa upande wake yeye hawezi kushangaa kile kitu ambacho Diamond ameweza kumfanyia Zuchu. Anakuambia kipindi chote ambacho yeye alikuwa anaishi na msanii Diamond, anakuambia Diamond Platnumz alikuwa analinda simu yake kuliko kitu chochote. Alikuwa anamwambia kabisa Zari, naomba simu yangu usiguse. Jambo ambalo Zari likawa linampa wasiwasi, huyu mtu anaficha kitu gani katika simu yake? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Lakini baadaye Zari akaja kugundua kwamba alikuwa anaishi na mwanaume ambaye bado hajatulia. Sasa Zari anakuambia kinachomshangaza ni kwamba Diamond ameamua kumuoa Zuchu, lakini bado anaonesha hana msimamo wa kutulia. Bado anaonesha anaendelea kuwa na tamaa na wanawake wengine huko nje, jambo ambalo Zari the Boss Lady linamshangaza. Lakini Zari anakuambia kuna kile kipindi ambacho Diamond na Zuchu walienda kule South Africa kwa ajili ya kuwasalimia watoto, na anakuambia alipata muda mwingi sana wa kuzungumza na Zuchu, na alimuuliza maswali mengi sana kwamba umeridhika kuwa na Diamond na utakuwa tayari kwa yale mambo ambayo utayaona akiyafanya akikufanyia katika mahusiano. Lakini Zuchu yeye hakuwa na wasiwasi, anakuambia mwanaume wake ametulia, mwanaume wake hana shida. Lakini Zari alikuwa anaelewa kila kitu kinachoendelea. Lakini alimpatia ushauri Zuchu kwamba ukiishi na Diamond hutakiwi kabisa kushika simu yake. Simu yake ni kitu ambacho mara nyingi sana huwa anakilinda kwa asilimia kubwa sana. Na Zuchu alimuelewa Zari. Sasa Zari the Boss Lady anakuja kushangaa Zuchu ameweza kupelekea kipigo na Diamond kwa sababu eti ameshika tena simu. Akajiuliza ule ushauri ambao nilimpatia Zuchu kule South Africa alikuwa hajauchukua au aliupuuzia au akaona tu hebu niangalie simu yake hata kama password naifahamu, jambo ambalo limemsababishia Zuchu ni kama vile ameshindwa kabisa kuelewa ni kitu gani ambacho Zari alikuwa akikimaanisha. Ndicho kitu ambacho Zari alikuwa akimaanisha kwamba Diamond analinda sana simu yake kwa asilimia kubwa sana. Sasa Zari kitu ambacho amemshauri Zuchu kwa sasa hivi, amemshauri tu ni bora aamue kupumzika. Hiyo vita ya Diamond ni ngumu sana kupambana nayo. Diamond ni mwanaume ambaye hawezi kutulia na mwanamke mmoja, na ni mwanaume ambaye ana tamaa za kushangaza sana kwa sababu tu ya pesa zake ambazo ipo nazo, basi anaona anaweza akafanya kitu chochote kile. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini pia nikumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii.